Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
H baba, H baba, H baba. Sasa wewe Ostaz Juma jamani, unasema hujui wa maana yake nini? Hujui? Jamani unakosea bwana. Mwacheni bwana. Diamond kafanya wimbo wa Waah, ni mzuri, wimbo safi. Mimi nilichosema tu Koffi kurudia maneno ama kurudia wimbo umekuwa kama remix, ndio tatizo. Lakini sio wimbo mbaya, wimbo ni mzuri. Amechukua, ameweka, wa. Hata sije ukuta wewe unajiongelesha ili wajue wewe ndo baba yake, ndo mzee Nyange. Hebu tuliza bwana mzee. Ostaz Juma ni mtu mzima, relax kwanza. Ushaelewa? Relax. Wewe ni mtu mzima, una maisha yako. Waachie vijana wapambane na maisha yao. Wewe sio msemaji. PNC alikupigia magoti, wasanii wote tulichukia, tukupenda. Usitake na leo Diamond aje kupigia magoti, hilo sawa, huwezi kupigia magoti sawa. Never.
Wameingia cha kike.
Bila shaka unakafahamu kale kangoma kawa. Kuna mahali Diamond Platnumz anaimba ameingia cha kike, cha kike. Ostaz Juma na Musoma ni kama kaingia cha kike hivi because kila mtu anamshambulia. Kwa wale wasiomfahamu, huyu jamaa alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanamiliki wasanii kipindi hicho, enzi za Mwalimu. Sasa kuna maneno aliyezungumza kwenye moja kati ya mahojiano aliyoyafanya na kuipondea ngoma ya Waya kwake Diamond Platnumz akiwa na Grand Mopao Mokonzi, Bosi ya Mboka, Mokolo Bilanga, na mzungumzia Koffi Olomide. Kuna maneno aliyezungumza kuipondea au kuikandia ngoma hiyo kwamba sio ngoma nzuri, ni ngoma mbaya. Naomba nisiongee sana, nikuwekea hapa hayo maneno alafu uone moja kati ya watu ambao wanaweza kusema huwa kabisa wamkubali Diamond Platnumz, lakini ameamua pia kufunguka na kumshambulia Ostaz Juma na Musoma. Namzungumzia H Baba. Kwanza kabisa inabidi nikuwekee maneno ambayo Ostaz Juma na Musoma aliyazungumza, then tutakuja kusikia maneno ambayo H Baba ameyazungumza leo hii. Ni video clip aliyoipost kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika caption inayosomeka kwamba mnyonge mnyongeni, laki yake mpeni. Huyu hapa Ostaz Juma na Musoma.
Msanii mkubwa ni yule anayeimba nyimbo za maana na zikafika mbali na Afrika wakatumia nyimbo zile kuwa ni za maana. Mwenye amechukua, ameweka wapi? Umeona, lakini mama leo ni kwenye mitandao anakunywa pombe, analopoka, anaongea ovyo. Sasa huyu ataimba nyimbo za maana kweli huyu? Leo anaimba wa amechukua, ameweka wa Diamond huyo. Alafu anasema Diamond namba moja. Namba moja kitu gani? Wa kuimba upuzi.
So ukimsikiliza vizuri ni kama anaipondea au kuikandia ngoma ya Waah. Anaweza kusema ngoma kubwa right now barani Afrika kwa ngoma zote ambazo zimetoka kuanzia mwezi Novemba. Ndio ngoma ambayo spidi yake hata ya kutazama huko kwenye mtandao wa YouTube sio spidi ya nchi hii. Sasa Ostaz Juma na Musoma ameikandia hiyo ngoma na mastaa wengi tumeona wakimshambulia kweli kweli kwenye mitandao yao ya kijamii wakisema kwamba hiyo ni chuki, anaendekeza chuki kuliko kufata ukweli na uhalisia. Huenda anamchukia Diamond Platnumz, that's why amefikia hatua ya kuongea maneno hayo. Huyu hapa H Baba, naomba nisiongee chochote, nikuwekee hapa clip yake umsikilize vizuri kabisa, halafu nitarudi sasa tuongee vizuri. Sikilize hapa H Baba.
H baba, H baba, H baba. Sasa wewe Ostaz Juma jamani, unasema hujui wa maana yake nini? Hujui? Jamani unakosea bwana. Mwacheni bwana. Diamond kafanya wimbo wa Waah, ni mzuri, wimbo safi. Mimi nilichosema tu Koffi kurudia maneno ama kurudia wimbo umekuwa kama remix, ndio tatizo. Lakini sio wimbo mbaya, wimbo ni mzuri. Amechukua, ameweka, wa. Hata sije ukuta wewe unajiongelesha ili wajue wewe ndo baba yake, ndo mzee Nyange. Hebu tuliza bwana mzee. Ostaz Juma ni mtu mzima, relax kwanza. Ushaelewa? Relax. Wewe ni mtu mzima, una maisha yako. Waachie vijana wapambane na maisha yao. Wewe sio msemaji. PNC alikupigia magoti, wasanii wote tulichukia, tukupenda. Usitake na leo Diamond aje kupigia magoti, hilo sawa, huwezi kupigia magoti sawa. Never.
Ukimsikiliza vizuri H Baba anasema kwamba mnyonge mnyongeni jamani, lakini haki yake mpeni.
So kitu ambacho amekizungumza Ostaz Juma na Musoma, watu wengi wamekipinga na kuona ni kama anakosea. Ngoma ya Waah ni kali na ndio maana imekuwa ngoma kubwa sana, sio tu hapa East Africa, lakini imevuka mpaka boda na kwenda nje ya mipaka ya hapa East Africa, na sio tu barani Africa bali duniani kote kwa ujumla. Ngoma hiyo imefanya vizuri sana kwenye mataifa tofauti tofauti. So maneno ambayo ameyazungumza Ostaz Juma na Musoma, watu wengi wameona hayuko sawa na hajaongea kiungwana, bali ameongea huenda kwa chuki zake binafsi ambazo yuko nazo kwa Diamond Platnumz. Na kama umemsikiliza vizuri, H Baba anakuambia kwamba kuna wakati PNC alimpigia magoti kuna wakati PNC alimpigia magoti ili aweze kuendelea na game. Mambo yalishindikana, mambo yaligoma baada ya kugombana naye, ikabidi ampigie magoti. Sasa anafikiria pengine Diamond Platnumz anaweza kumpigia magoti, au anafikiria pengine anaweza kuyafanya kama ambayo aliyafanya maybe kwa PNC na Diamond Platnumz, basi aende akampigie magoti ili asije akapotea kimuziki. Lakini huyo jamaa bana ni kama kashindikana hivi. Unajua kuna wasanii inabidi uwaache tu kama walivyo. Huyo jamaa ni kama kashindikana. Kama CMG wenyewe walimshindwa, ndugu yangu, wewe Ostaz Juma na Musoma ni nani mpaka useme sijui atapotea sijui ni ajini gani? Kuna baadhi ya maneno pia amesikika akisema hivyo, akimwombea maneno kama hayo na kuipondea ngoma yake hiyo ya Waah. Sisi kama wadau wa muziki wa Bongo Flava, maneno hayo hayajatupendeza kivile, cause as you know hatutaki hata msanii mmoja apotee. As more as tunavyokuwa na wasanii wengi, ndio kiwanda chetu pia kinazidi kukua na muziki wetu unazidi kuchangamka zaidi na zaidi na zaidi. Diamond ni msanii ambaye anaiwakilisha vizuri sana Afrika Mashariki na kiwanda cha muziki wetu huu wa Bongo Flava kimataifa zaidi. So ni vyema tumuombee dua, tumuombee yaliyo mema ili azidi kupeleka mbali zaidi na zaidi muziki wetu huu wa hapa Afrika ya Mashariki. Na watu wengi wameona maneno ambayo Ostaz Juma na Musoma ameyazungumza pengine ni kwa sababu ya chuki tu na sio uhalisia. Huwezi ukasema eti ngoma ni mbaya alafu imekuwa ngoma kubwa kiasi hiki. Kama H Baba mwenyewe ndio adui naweza kusema namba moja, lakini amesema ngoma ni nzuri, basi wimbo utakuwa ni mzuri. Ostaz Juma na Musoma inabidi akae ajitafakari kwa nini kila mtu amemcrush na kuona maneno ambayo ameyazungumza sio maneno sahihi na sio maneno ya kiungwana. As normal as usual, siwezi nikatoka hapa bila kusikia au kusoma maoni kutoka kwako. Hebu niachie maoni yako hapo chini kuhusiana na hiki ambacho H Baba amekifanya na maneno hayo ambayo Ostaz Juma na Musoma aliyazungumza kwenye moja kati ya mahojiano ambayo alishawahi kuyafanya. We maoni yako ni yapi? Unahisi ni kweli alichokizungumza Ostaz Juma na Musoma ni cha ukweli kwamba ngoma ya Waah ni mbaya, au basi ndio hivyo tena chenga chenga na aliyezungumza maneno hayo kutokana na chuki binafsi tu, chuki za hapa na pale? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Kabla sijasoma maoni yako, naomba nisome maoni ya watu wawili watatu, tukiachana na H Baba ambaye ametoa maoni yake kama msanii, naye pia analijua fika kwamba ngoma ya Waah ni kali kupita maelezo. Tuanze na huyu anaitwa Shamsa Ford, ni msanii wa maigizo, alikuja na kusema kwamba ndio maana linene bila sababu, hata vitamini halina wivu tu. Jamani, watu wamevurugwa. Anaitwa Omi Mastori anasema kwamba ukimwangalia alivyo tu basi haina haja ya kubishana naye. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba da Simba ala azidi kumlinda juu anazidi kuwa na maadui wengi sana. Ndo msanii wa kwanza duniani kuwa na maadui wengi sana sababu ya chuki zao. Anaitwa Souja anasema kwamba shida huyo jamaa nywele zake hazina ushirikiano ndo maana anaongea. Anaitwa Martin anasema kwamba maustadhi wengine jamani, huyu ameongea maneno makali kweli kweli. Anaitwa Modesta anasema kwamba huyu naye toka toka kaanza kumsema Diamond bado achoki. Alimsema Babu Tale mwenzie kawa mbunge, ye bado anapiga domo kwenye mtandao. Anaitwa V anasema kwamba apeleke mashavu huko kama jamani watu wamechafuka kweli kweli. Anaitwa Matharina anasema kwamba ni wivu tu, ostadhi gani mzandiki kiasi hicho. Anaitwa Danina anasema kwamba huyu mzee vipi, alafu mbona kama maisha yameshamchapa sana. Haya basi, yeye ndo namba moja. Jamani, tutafute hela ili tukija kuwa watu wazima tusiwe na hasira. Kila nyimbo ikiwa serious si tutakufa na stress jamani. Alafu sisi ndo tunapenda huo huo upuzi. Anaitwa Official Jeki anasema kwamba huyo ustadhi vipi, asituletee mambo yake ya mwaka 90 jamani.
Anaitwa Jafet anasema kwamba Ostadhi ana kiduku, atafute hela achane na Diamond, ni wivu tu. Anaitwa Sweet anasema kwamba huo ni uchawi tosha jamani. Anaitwa Mama anasema kwamba huyu naye akili hana. Jamani. So watu wengi sana hapa naona wamemshambulia, hawajaungana naye hata kidogo. Wachache sana ambao wameungana naye. Kama unavyoona hata wale watu ambao hawamkubali Diamond Platnumz naona wamekuwa upande wa Diamond this time. Maoni yako wewe ni yapi? Hebu drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment. As I told you, jina langu naitwa Middlesimba. Till the next time.